Good to have you all home. Hallelujah. And because you are here, Jesus is here. Hallelujah.
Hallelujah.
I count it but an honor and a privilege to stand before you this morning to declare that the Lord is risen.
Yes. Hallelujah.
He's not in the grave.
Yes.
He's alive. Hallelujah. Glory, hallelujah.
Hallelujah.
Ooh.
Oh, yes.
Just a while back, Judges 7,
Oh. Waamuzi 7
verse 17
17.
says, "Look unto me, and as I do,
Vile nafanya
so do."
na mfanye.
It is Gideon.
Huyo ni Gideoni,
He was hiding because of how the situation was.
alikuwa amefichwa kwa sababu ya vile hali ilikuweko,
He had no option but to hide himself.
hakuwa na lingine bali kujificha.
But glory to the name of the Lord Jesus,
Lakini utukufu umrudie Bwana Yesu
that he sees me and you at any time we are hiding.
ambaye anatupokea wakati popote tunajificha.
And Gideon was not just hiding.
Na Gideoni hakujificha tu,
He had valid reasons to hide.
bali alikuwa na sababu tofauti ya kujificha.
I don't know about you, but I've had reasons to hide.
Sijui kuhusu wewe, lakini najua kuna sababu ambayo ni ya kujificha hivyo.
The story of Gideon is very true.
Story ya Gideoni iko ni ukweli.
Yes.
Yes.
He was hiding and he had reasons to hide.
Alikuwa amejificha na alikuwa na masababu ya kujificha,
They were very valid to him.
na kulikuwa na vitu vingi karibu na yeye.
I don't know about you, but there's a possibility you have reasons to hide.
Sijui kuhusu wewe, lakini kuna sababu ama nyingine ya kujificha.
And your own self agrees with those reasons.
Kwa hizo sababu lazima tuzijue ni gani.
Your own self agrees with those reasons.
Lazima tukubaliane na hizo hali.
Wewe mwenyewe unakubaliana na hizo sababu.
Wewe mwenyewe unakubaliana na hizo sababu.
They are very true and very valid.
Kuna vitu ambavyo vinafanya nini?
Ninakubali.
Ni kweli na
Zinaonekana na ni za msingi.
Yes.
Amen.
Yes.
This life
Yes.
Hii maisha ziko na hali ambazo ziko na hali na
has situations that are very valid to myself and to yourself.
Yes.
Amen.
Haya maisha yana visababu zinazoeleweka kwangu na kwako na kwangu.
Yes. Pigia pastor makofi.
Yes.
Na wakati mwingine, wakati maisha haijakupatia sababu, wanadamu wanakupa sababu, adui anakupa sababu, shetani anakupa sababu ambazo zinaeleweka, zinakubalika.
Yes. Yes. Yes.
Bali asubuhi ya leo, Pasaka ya leo, kuna habari njema katika haya maficho yako. Mwokozi amekutana nawe Them to do.
Ni kitu Mungu amewaambia wafanye.
And for me and you, we have no other business but to look up to them as they do.
Kwangu na wewe. Vile wanafanya, hata wewe fanya.
So let us do it. If they are blowing the trumpet, sometime
Hivi ni kupuliza tarumbeta. Haleluya.
it's because there is victories
Kwa sababu kuna ushindi.
that me and you are supposed to get. And we are only going to get it because Gideon is ahead of us.
Tunaenda kuipata. Kwa sababu Gideoni ako mbele yetu.
There is no situation that has come your way that Gideon has not dealt with.
Hakuna hali itatuzuia. Gideoni ametutangulia.
If it's being the smallest,
Kama tuko wadogo,
Gideon has already gone through that.
Gideoni ametutangulia.
If it's being despised, Gideon has already gone through that.
Amepitia hayo.
But right now where we are,
Kuja mahali tulipo,
but right now where we are, Gideon is not under fear.
lakini sasa tulipo, haleluya.
Gideon is arising.
Gideoni anainuka.
Gideon has come out.
Gideoni ametoka nje.
Gideon is stronger.
Gideoni ana nguvu sasa.
Gideon has known who he is.
Gideoni amejielewa.
Gideon has known his identity.
Gideoni ametambua ufahamu wake,
And now he has the courage and the grace to tell me and you, just look at me as I do, so you do it.
na sasa anaye ufahamu na neema kuniambia mimi na wewe, tazama tu mimi navyofanya na wewe pia fanya.
In Hebrews 12, verse number 2, the Bible says, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
Katika Waebrania 12, yes, Biblia inasema angalia Kristo, haleluya, ya imani yetu.
Hii imani uko nayo, the faith that you have, it has the author and the finisher.
Haleluya. Imani unayo, inayo mwenyewe wa kumaliza, na
We have a Gideon to look to, and it is the Son of God who has been lifted.
tunaye Gideoni wa kumwangalia, na ni mwana wa Mungu ambaye ameinuliwa, hayuko kaburini, amefufuka.
He is not in the grave. He is risen. He is desiring us.
Haleluya. Anatutamani,
Looking unto Jesus.
anamwangalia Kristo.
Wherever you have to look,
Mahali unatamani kuangalia, angalia macho yako kwa Yesu.
fix your eyes to Jesus. Wherever you have to look, whatever you have to do, somehow, somewhere, let your eyes, the eyes of your understanding, let the eyes of your spirit, let the eyes of your faith never ever drop from looking to Jesus.
Chochote unatamani kuangalia, chochote unatamani kufanya, kwa jinsi moja ama nyingine, weka macho yako ya kuelewa na macho ya kiroho na macho ya imani yako isiwahi anguka kutokana kumwangalia Kristo.
He is the author and the finisher of our
Yeye ndiye mwanzo na malizi wa imani yetu.
He is the author and the finisher of our Glory, hallelujah.
Haleluya.
Glory, hallelujah. And as you look to him,
Mwangalie yeye.
as you look to him, may he lift you.
Unavyomtazamia, wacha kuinue.
As you look to him, just the way he was lifted in the wilderness,
Unavyomtazamia jinsi alivyoinuliwa katika,
as you look to him, may you be healed.
unavyomtazamia,
May you be made whole.
wacha uponywe,
May you be made whole.
wacha utengenezwe tena.
As you look to him, receive a power to rule and reign.
Unavyomtazamia, pokea nguvu ya kutawala, pokea nguvu ya kumuinua juu, pokea nguvu ya kutembea naye siku zote za maisha yako.
Receive a power to lift him high. Receive a grace to walk with him all the days of your life. He is ever faithful.
Milele ni mwaminifu,
The author and the finisher
mwanzilishi na anayemalizisha imani ya imani yetu.
wa imani yetu. Lord,
Glory, hallelujah. Celebrate Jesus. Glory.
once again,
Mara nyingine tena
the house is full.
nyumba imejaa.
And we are very honored
Tunashukuru Mungu
with all your presence, with all your love, with all your prayers, with all your giving, with all your sacrifice,
na upendo wenu na maombi yenu na kila kutoa kwenu na kila dhabihu yote ambayo umetoa na upendo wenu.
with all your love. The Bible says where the The heart of a man is,
Biblia inasema mahali moyo mtu upo.
their treasure is there.
Haleluya.
You have big places and big things to do,
Ulikuwa na vitu vikubwa na vingi vya kufanya, lakini uliacha yote.
but you left them all just to attend this service.
Yaani kufika tu mahali hapa.
The God of Israel, the God of Gideon, the God of Apostle Aquila, lift you and bless you.
Mungu wa Israeli, Mungu wa Gideoni, Mungu wa Apostle Aquila, akuinue na akubariki.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Glory. Yes. Amen.
I know your life will never be the same again.
Najua. Wow, haleluya.
Will never be the same again.
Hatutabakia vile tena.
You are a victor.
Wewe ni mshindi.
You are a victor.
Wewe ni mshindi.
You are a victor.
Wewe ni mshindi.
It's not a joke to have a family that is believing,
Si mchezo kuwa na familia ambayo inaamini,
but they are here serving this master.
lakini wako mahali hapa kumuinua Kristo. Oh, haleluya.
Wow.
Haleluya.
The house has apostles,
Katika nyumba hii kuna watume,
and we know our Papa Apostle Aquila.
na tunajua baba yetu mtumishi Aquila
He labored yesterday and did a great job.
alitumika jana na kweli akafanya kazi nzuri,
And even now his spirit is still, laboring and delivering.
na hata sasa roho yake bado inafanya kazi.
We honor you, Papa.
Tunakuheshimu baba, tunakupenda.
We love you. While he was on the mountain praying for this mission,
Alipokuwa pale mlimani akiomba ni kwa ajili ya huduma hii,
he met a friend
alikutana na rafiki
by the name of Apostle Zablon.
kwa jina Apostle Zablon.
And he had many things to do,
Alikuwa na vitu vingi vya kufanya,
but the connection was too powerful.
lakini kiroho alipounganika,
What a blessing when you walk in the Spirit and you hear the Spirit.
ni baraka kutembea kiroho na kukutana kiroho.
When he was given the invitation to this meeting,
Alipoalikwa ni kwa ajili ya mkutano huu,
he canceled everything else.
aliahirisha kila kitu kingine.
With all humility, I ask as we stand up as we welcome him on this podium.
Kwa heshima, naomba tusimame kwa miguu yetu